Dunia ndio ambao tunatamani kwanza tuone pesa.
Amen. Oh yes.
Pesa katika ulimwengu wa roho ni nothing. Unajua pesa ni makubaliano ya watu kwenye karatasi.
Amen. Amina.
Yaani watu wanakubaliana.
Amen.
Sasa hii nyekundu iweje? Hii nyekundu iwe 500, iwe 600. Tunakubaliana nafikiri iwe 10,000.
Amen.
Watu wanakubaliana, wanatengeneza.
Hey.
Lakini ukijua kusudi, ukalifanyia kazi kusudi, ukatembea kwenye kusudi, pesa na vingine unavyovitaka vinakufuata vyenyewe.
Amen. Sawa. Oho. Amina.
Na ndio maana anayezaliwa, anayepigwa vita sio mtu, anayepigwa vita ni kusudi.
Amen. Hey. Amen.
Ndio maana ukianza kulifanyia kazi kusudi, ndio unakaribisha vita maishani mwako.
Sawa. Amina.
Sasa waoga wengi wanapoanza kufanyia kazi kusudi, vita vinavyoinuka wanaliacha kusudi.
Hey. Ndio. Hey.
Ndio maana unaona kuna biashara moja ambayo kila ukitaka kuianza roho inakataa, unataka kuianza tena roho inakataa.
Amen. Ndio. Hey. Amen. Hey. Kabisa.
Ninasema ile roho inayokataa, hiyo ndio njia ya kuendea.
Ndio.
Hiyo ambayo mbele kuna giza, hiyo ndio sehemu ya kuendea.
Aya. Amina. Amen.
Kazi ambayo mbele hakueleweki, hiyo ndio sehemu ya kuendea.
Ndio.
Endelea kwenda, jenga imani, jitengeneze, kusanya nguvu, endelea kusonga, kwa sababu wewe umezaliwa kwa kusudi.
Amen. Ndio. Hey. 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 Amina. Amen.
Yaani kabla hujaanza lilikuwa limeshajulikana.
Oh yes.
Katika Mathayo, kama tulivyosema katika Mathayo sura ya 2 kuanzia na mstari wa kwanza, kama tulivyogusa last time, utaona inaongelea jinsi ambavyo Yesu alizaliwa.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, nasoma kwa jina la Yesu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndiyo.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Aya, hapo hapo kwanza, kama nilivyosema ya kwamba kabla hajaanza kazi, kabla hajaanza kufanya chochote, bado mtoto mdogo, watu wengine wakimwangalia wanamshusha, wanamuona ni kama kichaa kichaa hivi, ni kama maskini maskini.
Amen. Hey. Ndio. Hey. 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 Ni kweli.
Yaani wanavyoangalia pale katika eneo lile, waliokuwa wanafanya ile sensa, walikuwa wanajihesabu wanaolala kwenye magorofa gorofa, waliokuwa wanalala katika zile loji nzuri nzuri, waliokuja kujihesabu wakiwa sehemu sawa sawa, wakasema sisi tuko sawa.
Hey. Amen. Hey. Hey.
Na pengine kuna wengine wakijaribu kuchungulia kwenye zizi lile, wanaona kuna mtoto, kuna mtu anazaa pale, kuna mama anazaa pale, wakafikiri labda pengine ni kichaa tu, lakini hawajui ya kwamba yule anayezaliwa pale katika sehemu ya chini, yeye ndiye mfalme ajaye, na huyo mtu ndiyo wewe.
Hey. Amen. Hey. Oho. Aya. Amen. Hey.
Wewe ni mfalme ajaye.
Hey. Yo.
Wanaokuangalia wamekukatia tamaa.
Ehe.
Baba yetu ameshasema huu ndio mwezi wa mapinduzi.
Hey. Oho.
Walioko juu watashuka chini, wa chini watapanda juu.
Aya. Wewe.
Walioko juu watashuka chini na wa chini watapanda juu.
Ndio. Tunaenda.
Wanakuangalia, wanakuona mtumwa, wanakuona hautofanikiwa, wanakuona hautopiga popote.
Hey. Hey. Hey.
Ninakwambia endelea kusimamia hapo hapo. Hauhitaji pesa, unahitaji watu.
Amina. Amen.
Na hapa ndipo tupo kwenye kanisa ambalo linaomba hata tu watu right person waje njia yako.
Oho. Wewe.
Na nakwambia watu sahihi, hao ndio unaohitaji.
Ehe. Amen. Hey.
You don't need money, you need the right people.
Hey. Watu sahihi.
When you get the right people, watu wanapokuja watu sahihi kwenye maisha yako, pesa utaujua sio kitu.
Ehe. Hey. Amen.
Uko kwenye muda wa kutengenezwa.
Amina. Ndio.
Muda huu unaweza ukawa unaendelea kuhangaika hapa na pale, lakini unaelekea katika sehemu nzuri.
Hey. Naenda.